Sakata la tuzo za muziki nchini Tanzania, Tanzania Music Awards and TMA, linazidi kuzua mkanganyiko siku baada ya siku, kila ambapo wanatangazwa watu ambao wametajwa kuwania tuzo hizo, mambo mapya yanaibuka. Jambo kubwa lililoendelea na kuchukua vichwa vya habari vya watu wengi sana ilikuwa ni la Rayvanny kususia ama kukataa kushiriki kwenye tuzo hizo, huku akiendelea kusisitiza kwamba ni kama hapewi heshima anayostahili, ile heshima ambayo anaistahili. Sasa Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka wazi kwamba yeye binafsi anaipongeza sana serikali ya Tanzania kwa jitihada nzuri za kukuza na kuinua sanaa ya hapa nchini. Lakini pia alisema anaunga mkono kwa 100% wizara na baraza pia la muziki nchini Tanzania. Ila akaandika kwa herufi kubwa kwamba ila sikubaliani na fitina za watu wachache. Hivyo kwa unyenyekevu mkubwa ningeomba kuondolewa ama kutolewa, yaani kutoshiriki kabisa kwenye tuzo zetu za TMA. Wasanii wenzangu wataniwakilisha, I'm out. So alionyesha dhahiri kwamba yeye amejitoa kwenye tuzo hizo. Lakini baadaye Wakazi alikuja kutolea ufafanuzi na yeye alisema kwamba tuache utoto, tuache entitlement, kwamba kuweka majina mbele zaidi kuliko kazi ambazo zinahitajika. Aliandika kwa urefu kidogo, nikinukuu kwa haraka haraka, afu nitakuja kukueleza kile ambacho Rayvanny Vanny Boy mwenyewe alikuja kumjibu Wakazi. Baadaye akaja kaibuka Rosa Ree na mambo mengi yakawa makubwa. Tunamfahamu Wakazi kwenye kuandika choki, alimjibu pia Rosa Ree kama alivyokuja. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka maneno ambayo alizungumza kwamba ni kweli hakuna tuzo ambazo zina usahihi muda wote, hivyo tunatakiwa kutumia zaidi njia ya kukosoa na kurekebisha pale tunapostahili ama tunapoona panahitaji marekebisho, na si kwenda mbele zaidi na kuvimba kupitia majina. Kwenye caption yake aliandika kwa herufi kubwa, wasanii tuache utoto, tuache entitlement. Kuwa na tuzo zenye mapungufu ni bora kuliko kutokuwa na tuzo kabisa, maana zikiwepo, as flawed as they might be, hiyo ni ishara njema na ni dalili ya kuwa tunaelekea in the right direction, kwamba tunaelekea katika njia iliyokuwa sahihi. Anasema iwe kiki au ndio ukweli mnavyohisi ni ujinga na ni utoto pia kusema unajitoa kwenye kinyang'anyiro, kitu ambacho wakati mwingine hata kwa uchache tu tuache utoto na ubinafsi vile vile na tuiweke sanaa mbele. Akamtagi Rayvanny, hakutaka kuzunguka msituni, akasema Rayvanny ni mwana ila sijapenda alichokifanya. Kumbuka kuwa nominated tu, yani kutajwa katika kushiriki kuwania hizo tuzo ni ushindi tosha. Kuna wengi tu wamefanya na hawajatambulika. Toa maoni ya mapungufu ulionayo ili yafanyiwe kazi, ila sio kuthrow the tantrum. Anasema na kama ni mapicha picha ya kutaka kuwa sway opinion za wapiga kura na kamati, napo ni kuzingua vile vile. Ubora wako haupaswi uwe determined na ushindi wa hizi awards, na sisi tunataka wanaostahili nomination wapate, na kwa haki kabisa. Sanaa bora ishinde, sio kushinda kisiasa. Kuna international planners present kwenye tuzo za mwaka huu. Hebu let's behave, tusiishie kujitia aibu na kufanya wasitake kurudi tena hapa, akaandika The Reader. Sasa hii kwa sababu ilikuwa ni a real battle. Rayvanny naye hakutaka kunyamaza, naye akamjibu vile vile akasema big bro. Akaandika hivyo akasema nashukuru sana, lakini mimi sitaki kushinda tuzo wala sililii tuzo, ninazo nyingi tu, ila I just need my respect and acknowledgement, kwamba mimi sililii tuzo, ninazo tayari ndani, ila ninachokihitaji ni heshima yangu na kutambulika. Anasema wewe unajua ina cost activities ngapi kuwa best male au msanii bora wa kiume? Unafanya vizuri lakini unafahamu vizuri sio kigezo cha wimbo tu ili mtu uwe msanii bora wa kiume, maana kama ingekuwa ni kigezo cha wimbo, Jux au Mbosso wako wapi? Kategori sio lazima iwe na wasanii watano tu au wanne tu, weka hata 10 kama wote wanastahili kuwania hiyo kategori. Najua zipo kategori nyingi, lakini unadhani kwa nini ilianza hiyo moja?
Hiyo ni face ya award, yani kwamba ni sura sasa ya tuzo zenyewe kama alivyozungumza Bwana Rayvanny, na anasema dalili ya mvua siku zote huwa ni mawingu. No hard feelings since I don't deserve au sistahili, nadhani ni busara kujitoa, then wanaostahili watashinda. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Rayvanny. Baadaye akaja Rosa Ree yeye, yani ni kama sasa ni kama wasanii kwa kiasi kikubwa waliamua kulivalia njuga hili. Rosa Ree aliweka a video na alizungumza wazi kabisa kile ambacho yeye mwenyewe anakistahili. Alizungumza maneno mengi kidogo ambayo sitoweza kuweka kwenye sauti moja kwa moja kwa sababu there are some words tunafahamu Rosa Ree huwa anazichanganya. Na alisema it's about the time we get honest and legitimately support Tanzanian music in TMA and Tanzania Music Awards selection process. Ifike mahala tuanze kuwa wakweli na wenye haki katika kuwapa support wanamuziki wa Tanzania kwenye tuzo hizi za Tanzania Music Awards. Hiki ndo kitu ambacho alikizungumza Rosa Ree, alikiandika Rosa Ree katika posti yake hiyo, ambaye pia vile vile alikuja kujibiwa na wakazi kama inavyotakiwa. Lakini katika maneno yake kwa kusummarize ama kwa kujumlisha tu aliyoyazungumza, alisema ukizungumzia mwaka 2023 hakuna wimbo bora wa rap ambao unaweza ukauzidi Mama Umolo. Utakumbuka hii ni diss track ambayo aliitoa Rosa Ree kwenda kwa Khaligraph Jones wa Kenya. Anasema hii ndio nyimbo ilikuwa bora, na anasema hata tukitoa tu kwenye hip hop tunaweza tukasema ni best song ever ambayo ilichezwa na kufuatiliwa maeneo mbalimbali. Lakini katika vitu vya kushangaza ni kwamba sawa, amewekwa kwenye kategori zingine, anashukuru kwa hilo, lakini hakuna kitu ambacho yeye anaamini kimemkata kama kuto kuwa kwenye kategori ya wimbo bora wa mwaka wa rap, hasa ukizingatia Mama Umoro ambayo ni nyimbo yake mwenyewe aliyoiachia mwaka 2023. So ni dhahiri kwamba alihisi kuna madhaifu mengi kwenye tuzo hizi ambayo yalitakiwa yafanyiwe kazi na serikali husika, I mean na wizara husika, lakini pia na kitengo husika ambacho kina deal na hizi tuzo. So kumekuwa na mkanganyiko wa mawazo mengi sana kuhusiana na tuzo, kila mtu akizungumza la kwake, mambo akienea katika mitandao ya kijamii, kila mtu akihisi namna ambavyo anaweza akazungumza, basi itakuwa ni rahisi kwa upande wake kufikisha ujumbe wake. Lakini trust me, tuna umuhimu mkubwa sana wa kuziunga mkono hizi tuzo kwa sababu ni za kwetu na sisi ndio tunaotakiwa kuzifanyia kazi kwa namna iwayo yoyote ile. Hii ni Hatua TV. Maoni yako ni muhimu zaidi, usisahau kutuachia kwenye ulimwengu wa comments, lakini pia usisahau kutufuata katika mitandao ya kijamii. Instagram ni Hatua TV, ukifollow pale utakuwa unapata updates zetu mbalimbali, lakini pia Facebook page yetu ni Hatua TV vile vile. Kwa lugha nyepesi kwenye mitandao yote ya Meta tunapatikana. Namba za WhatsApp kwa madeals pamoja na maoni tofauti tofauti zinapatikana kwenye biography yetu ya Hatua TV ukiingia Instagram pamoja na Facebook page yetu Hatua TV with you everywhere.